Naam, mtazamaji, tunaingia katika sehemu yetu ya pili, ni sehemu ya mahojiano ambapo leo tupo na washauri wa kodi hapa studio ambao watatupitisha katika masuala mbalimbali muhimu, hasa tukiangalia kodi yenyewe ni nini, lakini vile vile umuhimu wa kulipa kodi. Na haya yote tunayaleta baada ya kuona kwamba bado kunakuwa na zile kukwepa kwepa kodi, ili watoe elimu, tukiwa na maana kwamba jamii itakapoelewa vizuri, basi itawajibika katika kuhakikisha kwamba mtu analipa kodi sahihi, lakini vile vile kwa wakati. Karibuni sana katika studio zetu.
Ya, asante sana.
Hapa ninaye Vales Solomon ambaye ni meneja wa kodi kutoka Oasis Financial Services pamoja na Frederick Kachira akiwa msaidizi wake. Karibuni sana. Nyie ni wataalam lakini vile vile ni washauri wa masuala haya ya kodi.
Asante sana. Ndio, ndio.
Tunaelewa jamii yetu namna ambavyo tunaenda. Tumeona serikali ikipiga kelele kila siku kuhusiana na kulipa kodi. Tena tunaambiwa tulipe kodi kwa hiari, ile yani ile kujitoa wewe mwenyewe, so bila kuanza kusumbuliwa bila shuruti.
Yes. Bila shuruti, yes. Mm.
Sasa labda tuanze kwanza, ni vizuri jamii ikaelewa tunapozungumzia kodi tunamaanisha nini. Tunaelewa, ndio inaeleweka kidogo, lakini tukidadafua vizuri itamwezesha yule ambaye anatusikiliza aweze kujua okay, kama ana tabia hii ya kukwepa afike mahali aone kumbe ninawajibika kulipa kodi kwa namna ambayo inafaa. Karibuni.
Asante sana. Kwanza kabisa mi naitwa Mr. Vales Solomon kama ulivyonitambulisha awali, natoka kampuni ya Oasis Financial Services Limited ambao ni washauri wa kodi. Ya, kodi ni kwa kufanua, yani kwa ufupi ili mtu aelewe, yani ni kama ni tozo ya serikali ambayo inaitoza watu wake kwa ajili ya serikali kuwezesha kuendesha serikali. Unaona? Kwa kuna aina mbalimbali za kodi, kuna kodi ya mapato, kuna kodi ya ongezeko la thamani, kuna kodi ya zuio, kuna kodi za forodha. Zote hizo ni aina ya kodi mbalimbali na serikali inazikusanya kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo imekuwa ndio kwa mujibu wa sheria ndio imepewa mamlaka ya kukusanya kodi za mapato au kodi zote katika nchi hii. Kwa hiyo mtu kwanza anabidi aelewe kwamba kodi sio jambo la hiari, kwamba ingekuwa ni hiari hamna mtu angelipa kodi.
Ni lazima.
Kodi inakusanywa kwa mujibu wa sheria, wala sio kwa matamko, wala sio kwa ahadi za mtu ambaye akakudanganya mtu yoyote yule. Kodi inakusanywa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana kila mwaka serikali huwa inarekebisha sheria za kodi, inapitisha miswada ya kodi na inapitishwa na walipa kodi wanabidi, tunaita ni compliance, wanabidi wa comply kwa ajili ya maendeleo ya biashara yao pamoja na maendeleo ya nchi.
Sawa sawa. Na labda sasa kwa mtazamaji ambaye anatuangalia anaweza akajiuliza nini hasa umuhimu wake, kwa sababu umezungumzia pia inaisaidia serikali kujiendesha, na serikali inapojiendesha ina miradi mingi ambayo lazima itekelezwe mwisho wa siku ili tuwe na mazingira bora ya kuishi. Kwa mtu anaweza kawa anajiuliza labda nini hasa umuhimu wa kulipa kodi tena kwa hiari na kwa wakati.
Labda hapo kwa kuchangia, kwa jina naitwa Frederick Kachira, kama tulivyotambulisha awali, ni msaidizi wa kodi wa Oasis Financial Services. Siwezi kutoa maana pia ya kodi bila kusema kwamba kuna mtu mmoja aishe kusema vitu viwili ni vya lazima katika maisha ya mwanadamu. Cha kwanza ni kifo, cha pili ni kodi. Kwa hiyo kifo na kodi ni vitu ambavyo hakika vitaendelea kuwepo kwa maana ilianza muda mrefu mno. Kodi ni mchango wa lazima kwa kila mtu kwenda kwenye hazina ya serikali kwa ajili ya serikali kujiendesha. Kwa hiyo ukitaka kujua umuhimu wa kodi lazima urudi kwenye maana ya kodi, kwamba ni lazima uichangie serikali yako ili iweze kuendesha miradi ambayo inaiendesha, na ili serikali iitwe serikali. Kuna mtu mwingine ambaye ana experience na hekima alisha kuniambia kwamba serikali maisha yake au damu ya serikali ni fedha, na fedha zinaingia kupitia kodi. Kwa hiyo serikali iwe na nguvu, inatangaza leo labda sherehe labda ya uhuru, ili serikali iweze kuendesha sherehe ya uhuru lazima iwe na nguvu ya kifedha.
Kodi.
Na fedha inaingiaje? Fedha inaingia kupitia kodi za watu. Kuna wafanyakazi wa serikali inabidi walipwe, kuna miundombinu inabidi ijengwe, kuna miradi, kuna shule zinajengwa, mahospitali. Kwa hivyo vyote huwa vinaendeshwa kupitia michango yetu ya kodi. Na saa zingine huwa kodi haitoshei, ndio maana serikali huwa inaingia kwenye kukopa. Lakini most likely kama wananchi wote tungejitolea kutoa kodi On time na kodi stahiki. Unajua kuna kulipa kodi on time lakini sio stahiki.
Sio stahiki,
Yaani sio niseme sio sahihi.
sio sahihi.
Yaani kwamba ilibidi ulipe exactly.
Yaani kama umepunguza fulani hivyo, utakiwa ulipe shilingi 50, umeenda unalipa, unaichelewesha.
Au unaicheleweshea serikali.
Unacheleweshea.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tunabidi tutambue kwamba kama benki inavyoendeshwa, zile sheria za kifedha ndizo hata serikali inaendeshwa nazo. Kwa mfano, ukichelewesha mkopo kurudisha benki, wanakupiga penalty na unalipa aba increased interest, yani wanakuongezea riba ya juu ya kuchelewesha.
Mm. Yeah.
Fedha ni ile ile. Kwa hiyo hata serikali nayo unavyochelewesha kupeleka mapato, maana serikali inachelewa kufanya shughuli zake.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta unalipa labda interest, kitu ambacho hakipaswa kuwa cha lazima kama kila mtu angekuwa na moyo wa kulipa on time.
Mm. Mm.
Na kodi ina umuhimu mwingi.
Mm.
Kodi ni kifaa. Saa zingine wana uchumi wanasema kodi ni kifaa cha kusaidia kupunguza hata vitu kama mfumuko wa bei.
Yeah.
Kodi inaweza kuongeza mfumuko wa bei au kupunguza mfumuko wa bei.
Mm. Mm.
Kwa kodi ni tool, kifaa ambacho serikali inaweza kukitumia katika nyanja nyingi.
Sawa sawa. Mm.
Ili maisha yaonekane ni rahisi, serikali inacheza na kodi.
Mm.
Watu wanasema maisha yamepungua ugumu, kodi ndio imechezeshwa pia.
Mm.
Kutokana ukiachana na factors nyingine, sababu zingine, kodi ni moja kati ya key factors.
Mm. Ndio.
Na wanauchumi pia wanasema kodi ni namna ya serikali kufanya watu wote tu tunaishi maisha sawa.
Mm.
Yaani matajiri walipe kodi, maana hela ipungue kwa matajiri na maskini pia walipe kodi.
Mm. Mm.
Kwa sababu maskini atalipa hela kidogo na tajiri atalipa hela nyingi.
Mm.
Kwa hiyo mnakuta kama mnarudisha level. Japokuwa haitokei exactly, lakini ni moja kati ya vifaa vya kuleta usawa katika
Mm.
Yaani
Yeah.
maisha.
kupunguza gap kati ya maskini na tajiri.
Na
Kodi inatumika kama
Exactly.
walionacho.
tool ya kupunguza gap kati ya tajiri na maskini.
Mm. Na maskini.
Kama nilivyosema awali kwamba kodi ni jambo, sio jambo la hiari. Kama mtu ingekuwa ni hiari, hakuna mtu anapenda kulipa kodi kwa hiari.
Mm.
Exactly, yeah.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ila sisi tunashauri kwamba lazima watu wapende kulipa kodi kwa hiari.
Kwa hiari.
Ni ngumu lakini tusikatane tamaa.
Mm.
Yes.
Labda naweza nikasema haya mmekuwa wenyewe wataalamu wa kodi mmekuwa mkiyasema sana.
No.
Mi kama mwanahabari nimekuwa nikiyashuhudia sana yakisemwa, lakini tunakwama wapi? Nini tatizo? Mtu anatafuta namna akwepe kodi, anatafuta namna asilipe kodi stahiki. Labda kwa utaalamu wenu mmebaini chochote?
Ni kweli tuna changamoto sana kwenye ukusanyaji wa kodi.
Mm.
Na sisi tumekuja hapa sio watu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Mm.
Sisi ni watu ambao ni private.
Mm. Yeah.
Hata kama pangekuja mtu wa TRA akaanza kuongea hivi, mtu angesema kwamba anavutia kwake.
Anavutia kwake. Exactly.
Mm.
Lakini sisi ni watu ambao tunakutana na walipa kodi mbalimbali, tunakutana na matatizo yao mbalimbali, tunaona sehemu gani wanakwama kwenye kucomply kwenye ulipaji wa kodi.
Nyie ni sekta binafsi. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengine wanakwama sababu tu ya kutokujua. Sio kwamba mtu hapendi kulipa kodi, ni kutokujua kodi gani alipe, kodi gani hataki kulipa, au haki zake za ulipaji kodi zikoje.
Mm. Mm.
Zikoje? No.
Okay.
Hajui kabisa. Yeye anachojua kwamba amenunua mzigo, ameuza. Hajui impact ya yeye kutokutoa risiti au kudai risiti.
Mm.
Hajui impact ya yeye kudeclare mizigo aliyonunua au kuweka price ya kitu anachokiuza kulingana na yani price, actual price ya bidhaa.
Mm. Ndio.
Bei sahihi.
Mwingine bei sahihi, mwingine anaweza kukuta kitu cha milioni 1 anakuwekea maybe 800,000 kwamba ili aoneshe kwamba serikali kwamba huku hajapata kapata hasara au mauzo yake hayako vizuri, lakini kwa ni kutokujua sometime.
Okay. Kapata sana. Mm. Mm.
Lakini kutokujua sheria na taratibu za kodi haimaanishi kwamba wewe hauko liable kwenye kodi.
Mm.
Yaani hiyo sio excuse kwenye makusanyo ya kodi. Unaposema haujui, basi hiyo kodi itaku impact, na kuimpact kuna hizo penalty, kuna hizo interest.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utafute watu ambao watakuwezesha wewe kufahamu hizi taratibu za kodi. Taratibu za kodi za makusanyo, wanaweza wakakuwakilisha wewe pale TRA, na vile wanaweza kufanyia training mbalimbali.
Mm. Ndio.
Maana kama sisi hapa tunafanya kazi sana na watu wa TRA.
Mm. Mm.
TRA tunashirikiana nao sana, na moja kati ya majukumu yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali kukusanya kodi stahiki, na vile tunasaidia walipa kodi kulipa kodi stahiki.
Mm. Mm. Sahihi.
Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho ni changamoto ya kodi hapa ni watu kutokujua, na wachache sana wanafanya makusudi kutokulipa kodi.
Mm.
Wanafanya makusudi kabisa.
Wanajaribu tu kukwepa.
Yani natural, yani yeye ni mkwepaji wa kila kitu.
Mm.
Kuanzia mikopo, kuanzia kodi, kila kitu yeye hayuko mwaminifu.
Mm.
Kwa hiyo watu wa hivyo, japokuwa hatukati tamaa, tutaendelea kuelimishana, na uzuri kwamba hata miradi ya maendeleo inaonekana inafanyika.
Yeah. Mm. Yeah.
Inafanyika. Kwa hiyo mtu unabidi uangalie barabara zinajengwa, mwendo kasi zinajengwa, SGR, ndege zinanunuliwa, elimu bure inatolewa, Ulinzi umeimarishwa, ulinzi na usalama nchi umeimarishwa.
Mm.
Vyote hivi vinategemea kodi. Kwa hiyo mtu ukiangalia vile vitu vinavyofanyika nchi hii, lazima kutoka moyoni mwako useme kweli, kodi yangu kuna kitu nafanya.
Mm. Mm.
No.
Hebu sasa niendeleze kulipa kodi. Na ningependa kujua kwanza kodi kwanza na penyewe ni kama ni kipimo cha maendeleo yako.
Mm.
Exactly.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu mwanzoni alikuwa ni taxpayer wa kawaida tu, lakini baadaye ameenda kuwa medium taxpayer, kwamba kipato chake kimeongezeka mpaka sasa hivi amekuwa mlipa kodi wa size ya kati.
Mm.
Na ukikua zaidi unaenda mpaka large taxpayer.
Okay.
Large taxpayer unalipa kodi kwa mwaka billions of money.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni proud, hata unaweza kukaa na watu wakakusikiliza, miradi utatenda utapata.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kodi na penyewe kama ni kama ni kitu ambacho kinakuwa kinapima maendeleo yako.
Maendeleo yako sawa sawa.
Yes.
Na hapa kuna swali kati ya mtoa huduma, mfanyabiashara na mtumiaji wa mwisho, nani ambaye analipa kodi?
Kwamba kuna mtoa huduma.
Kati ya mtoa huduma au mfanyabiashara na mtumiaji wa mwisho,
Sasa hapo inategemea na aina ya kodi.
Na aina ya kodi.
Ukija kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni tunaita VAT, Value Added Tax, mlipa kodi pale ni mtu wa mwisho ambaye ni yani ile final consumer.
aina ya kodi. Mm. Mm.
Yule anayekuuzia pale yeye ni kama withholding agent. Anakusanya kodi kwa niaba ya serikali na inabidi aiwakilishe.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo pale anayekuwa liable na ile kodi ni yule mtumiaji wa mwisho, yule ambaye hataenda kuclaim ile input ya VAT sehemu yote ile, yani atatumia wa mwisho, yani inakula kwake.
Mm. Mtumiaji wa mwisho. Mm.
Kwa yule muuzaji yeye ana obligation yake ni kuzuia ile kodi then aisubmit serikalini.
Mm.
Kumbuka kwenye hotuba ya waziri wa fedha Bwana Mwigulu Nchemba wakati anaanza hotuba yake ya mwaka wa fedha,
Mm.
Budget.
Mm.
alisema kabisa kwamba ni kitu cha ajabu kwamba mtu umezuia kodi ya VAT lakini uipeleke serikalini.
Yeah, nilikumbuka hiyo kauli.
Lakini naturally sio ya kwako.
Eh.
Yaani unajikopa. Unajikopa hela ya serikali.
Mm.
Mimi nimekuja kununua mzigo wa bilioni 1, nimelipa plus VAT milioni 180 tuseme, nimeongeza pale.
Mm.
Ile 180 uitakiwa wewe uichukue uiwakilishe serikalini kabla ya tarehe 20 ya mwezi unaofuatia.
Mm.
Lakini hela ishafika kwako sasa, unakuwa unaihold, unahisi kama ni ya kwako, lakini sio ya kwako, ni ya kwangu mimi ambaye nimekuja kununua hapo mzigo.
Mm.
Kwa hiyo mimi unaninyima haki mimi ya kulipa kodi kwanza. Mimi nimelipa ile VAT nikiwa na comply kwamba nalipa kodi. Wewe huichukui ukipeleka serikalini ambapo inatakiwa kufika. Na kodi nyingine ambayo utasema kwamba mtu mwingine anakuwa liable ni ule kama kuna kodi ya withholding tax.
Sawa.
Ni kodi ya zuio.
Mm.
Kwa mfano kama jengo lako hapa na kulipa maybe milioni 100 kwa mwezi, unatakiwa mimi naye kulipa bili nikate 10%.
Yeah. Mm.
Kwa yule mwenye jengo ndiye analipa kodi, japokuwa mimi ndio na obligation ya kuizuia na kupeleka serikalini.
Ya kulipa. Ah, okay.
Lakini sasa unakuta mwingine anakukata lakini hapeleki
Nafikisha.
Afikishi.
serikalini.
Na hilo si ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria.
Mm.
Ni kosa kisheria na adhabu yake ipo kwa wote wawili. Sasa unaweza kusababishia mwenzako sasa matatizo.
Mm. Mhm.
Yeye umemkata hujalipa. Mkija kufanyiwa examination au audit, inaonekana ile withholding tax haijalipwa, wote mnakuwa liable.
Mm. Wote mnakuwa
Yes, kwa sheria za kodi ni somehow ni kali, na ni kali kwa sababu kodi sio cha option.
Mm. Yes.
Yes, ndio hivyo.
Mm.
Lakini kodi nyingine labda kumalizia, kodi nyingine ni ya kodi ya mapato, kwamba ni ile faida sasa, kodi ya faida uliyopata, ile faida uliyopata ile sasa, kama ni kampuni utatoa 30% utalipa serikalini.
Sasa mm. Mm. Kwenye biashara yako sasa au kutoa huduma. Mm.
Na kama ni mtu binafsi tu kuna level za kulipa kodi. Kama milioni 4 hivi unaweza kulipa kodi, au watu ambao wana follow kwenye presumptive
Mm. Yes.
Kodi za
tax,
Mm.
makadirio.
makadirio, ambao afika labda tarehe 30 mwezi wa 3 unaenda pale unakadiriwa, unalipa kodi kwa awamu 4 kwa mwaka.
Mm. Mm.
Kama una maendeleo ya kodi ya maendeleo ya kipato chako maybe yamepanda, unaruhusiwa kuongeza.
Mm.
Kama imeshuka unaruhusiwa tena ukadiriwe upya. Yaani serikali au TRA imeweka window kubwa sana kwa mtu kuwa consult na kufanya marekebisho pale ambapo kunaonekana kuna changamoto ya biashara yako, lakini bahati mbaya kwamba watu hawajui na hawaendi pale.
Mm. Okay. Sasa nyie kama washauri wa kodi, taasisi hii Oasis Financial Services inafanya nini katika kuelimisha jamii kwa masuala haya ya kodi ili kuhakikisha hizi changamoto zinazoonekana mwisho wa siku tunazipunguza na au kuzimaliza kabisa? Ni
Sisi kama Oasis Financial Services tukishirikiana pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao ndio wadau wetu muhimu sana katika kutoa elimu ya kodi, tunashirikiana na Department ya Taxpayers Education.
Education.
mm.
Huwa tunaandaa semina mbalimbali za mafunzo kwa walipa kodi. Na vile huwa tuna kitu kinaitwa tax clinic.
Mm.
Na tax clinic kwamba huwa tunatoa Mafunzo
Mm.
Na elimu.
ya walipa kodi na elimu kwa walipa kodi. Wengine tunatoa bure kabisa. Wanapiga simu anytime ofisini kwetu, tunawajibu masuala yao.
Mm.
Kwa mfano kama sisi jengo letu liko pale Mikocheni. Mikocheni barabara ya kwenda kwa mawaziri pale. Inaitwa The Tax Hub. Yaani pale watu wengine wanaweza wakajua ni ofisi ya kiserikali. Watu wengi wanakujaga pale wanajua na shida fulani fulani fulani, wanajua ofisi ya kiserikali. Lakini tunamhudumia sababu unakuta mtu anaongea ana minor cases za taxes, tunamshauri hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunasaidia serikali au TRA kwenye
Mm.
usimamizi na makusanyo ya kodi.
Mm. Sawa sawa.
Zaidi ya hapo, kodi ni lazima kama tulivyoongea, lakini kodi huwa haikusanywi mara nyingi ni kwa sababu pia ya mentality.
Mm. Mm.
Ukiachana na niseme mtazamo, fikra, mtazamo wa watu.
Mm. Mm. Mm.
Watu huwa wanapenda kuhusisha hela anayopeleka serikalini na kinachoendelea. Kwa wanasema mbona mimi nimelipa jana milioni 5 lakini sioni barabara yangu imejengwa. Afu ipo mwingine kalipa milioni 50 naye anasema hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa nini mimi nilipe wakati sioni maendeleo yoyote?
Mm.
Lakini nitaka niseme kwamba kimsingi watu walio mfumo wa kodi kama nilivyosema ulianza muda mrefu.
Mm.
Watu walioanzisha hiyo process ya ukusanyaji wa kodi na watu wa uchumi wanasema kwamba kodi sio hela ambayo inapaswa mwananchi uidai, useme kwamba nilichangia mbona mjajengea barabara?
Mm. Mm.
Kwa sababu ile kodi yako serikali haina ulazima wa kuambia hela yako ndiyo ilienda kununua simenti au ndiyo ilienda kununua lami. Kwa hiyo sio haki wewe kusema nimetoa mbona sioni hiki mmefanya.
Mm. Mm.
Inawezekana imeenda kutumika kwa kazi nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo utaratibu ulivyo.
Mm. Mm.
Japokuwa zaidi tunavyozidi kutoa ndivyo tunaweza kuona mabadiliko.
Mm. Mabadiliko.
Lakini ukiwa unazidi kurudi nyuma, maana yake unafanya hata pale ambapo unaona pana changamoto pasi endelee.
Mm.
Sababu ya pili ya kwa nini watu wengi hawachangii kodi ni kutokana na mfumo wenyewe wa ukusanyaji.
Mm.
Either hawaelewi mfumo kama alivyoanza Mr.
Mm.
Vales, hawaelewi mfumo na sheria na utaratibu wa kupeleka kodi zao, au wanaelewa lakini wanapata changamoto wakienda katika mamlaka husika.
Mm.
Kwa mfano anaweza kaenda TRA akakutana na watu ambao akakwaruzana nao, kwa akasema kama mambo yenyewe ndio haya, mimi tena sileti.
Basi.
Kwa anaanza kufanya janja janja.
Mm. Mm.
Lakini akisahau kwamba adhabu ya kukamatwa akifanya janja janja ni kubwa kuliko adhabu yake ya kuendana na sheria inavyosema.
Sheria.
Na ndio maana sisi kama washauri wa kodi tupo kwamba ukiona unashindwa kuelewa au kuelewana nao, uje tu consult. Sometimes bure kabisa. Jengo letu The Tax Hub is a famous building, jengo maarufu. Unakuja na kesi yako, tuna discuss, tunajadili namna ya kutatua tatizo lako na kukupa elimu. Kwa hiyo ndio maana lazima vizuri kuwa na representative, mtu ambaye anajua pia kodi zinakusanyaje, na wewe ni mfanyabiashara au mwajiriwa au mwekezaji.
Mm. Mm.
Unasema bana, mimi nina tatizo moja mbili tatu, mnaweza mkanisaidia ili nilipe kodi sahihi. Kwa sababu kule inawezekana ukapeleka ukadhani umetatua tatizo, kumbe umelipa kodi zaidi kwa sababu of your ignorance, kwa sababu ya kutokujua kwako.
Mm. Mm. Kutokujua kwako.
Exactly.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo washauri wa kodi mara nyingi wapo kwa ajili ya kusaidia kutatua hayo matatizo, lakini pia ni ushauri kwa watu ambao wanakusanya pia nao wawe, let's say, understanding, wawe waelewa na wawe na of course ni waelewa, lakini ukienda na vigezo vya kusema kwamba jamani, kodi naona hapa ni kubwa, mimi nitashindwa kulipa kwa sababu moja, mbili, tatu, na sababu zinaweza zikaonekana kabisa ni dhahiri, unakuta wanakupunguzia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ipo kwa mujibu wa sheria, lakini watu hawatambui.
Wanaweza kupunguzia, au sio
Mm.
Akakupunguzia,
kupunguzia, wasema wanaweza kupata kulipa kwa awamu.
Mm.
kunipa kidogo kidogo,
Okay.
Sio lazima ulipe eti
Kwamba usiumie kuilipa yote mara moja pa.
usiumie kwa sababu yeah.
unadaiwa milioni 500 eti wakwambia eti lipa yote kwa pamoja. Hapana.
Mm.
Kama ni biashara zinaendelea.
Yes.
Exactly, yeah.
Huwezi kutoa hapo milioni 5 from nowhere tu ukalipa. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale hivi.
Mm.
Wasiogope zile ofisi. Zile ofisi ni za umma, wasiziogope, waende. Waende pale, walipa kodi ni mabosi.
Mm. Mm.
Waende pale katika mamlaka ya mapato, ofisi yote ile ambayo yani mtu ambaye amekuwa assigned pale atakusaidia kwamba bwana, okay sawa, tunaona biashara yako maybe imeyumba kulingana na sababu zako, tunakupa awamu, utalipa kwa awamu 12.
Mm.
Taratibu unalipa. In case ume default, unatoa taarifa, bwana, mimi mwezi huu nimeona bwana hiyo milioni 10 ya
Mm.
Biashara zienda vizuri.
kulipa siwezi, baba naomba nilipe 5. Okay sawa. Lipa 5.
Unalipa.
Yaani mradi kodi ilipwe.
Mm.
Lakini kuikwepa sio jambo zuri, na tu encourage mtu kukwepa kodi.
Na labda kwa kupitia taasisi yenu wenyewe kama washauri wa kodi, mna Utaratibu gani ambao unawawezesha kuyafikia makundi mbalimbali ya walipaji kodi? Au nyie mnasubiri mpaka waje kwenu?
Hapana, utaratibu wetu tulionao ni kwamba kwanza sisi ni kutoa huduma hiyo nzuri kwa walipa kodi ambao sasa tutakuwa referred kwa watu wengine. Wengine tuna visit media kama hivi kutoa elimu kwa walipa kodi, na vile tunaandaa matamasha mbalimbali ya mafunzo ya kodi.
Kurifaa, yeah.
Kwa mfano mwaka juzi wakati tuna TRA na introduce mfumo wa e-filing, tuliandaa kongamano la siku mbili.
Yes.
Ilikuwa ni kongamano au tamasha, yani niseme ni mafunzo.
Tamasha. Yeah.
Siku mbili walipa kodi wote nchini walifika pale Mwalimu Nyerere hapo JNICC, yes.
Conference Center.
Tulikuwa tunatoa mafunzo kwa kushirikiana na TRA, tulitoa mafunzo ya mfumo wa e-filing kwa siku mbili, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 na tarehe kama 10 na kitu mwezi wa 3 ule mwaka. Kwa hiyo ni semina kama hizo. Mara nyingi tunafanya in-house training, tunatumia social media kuwafikia watu na njia mbalimbali za kuwafikia watu na kuwafikia walipa kodi kama tulivyokuja hapa Channel 10.
Sawa sawa. Nilikuwa tunawaza, naona kwenye mataifa yaliyoendelea kitendo cha mtu kukwepa kodi inakuwaga ni kesi kubwa sana na aibu. Labda huku kwetu kwa nyie kama washauri wa kodi mnaona lini tutafika hapo? Yaani ifike mahali mtu aone kabisa nisipolipa, maana naona wengine ni matajiri, ikisemekana hajalipa kodi inamtoa kabisa katika utajiri wake na kuondoa hata labda alikuwa na sifa fulani nzuri kwenye jamii. Tunatamani na sisi tufike huko siku moja. Nyie kama washauri wa kodi hilo mnalizungumziaje?
Takwimu zinaonyesha kwamba mataifa yenye watu wengi, population kubwa, huwa yana maendeleo makubwa pia. Kwa mfano Marekani, China, India na kwa Afrika Nigeria. Mataifa yanayokuwa na population kubwa inahusianisha na maendeleo yake. Na kiukweli watu wengi inamaanisha fedha nyingi kwa ajili ya kodi kwa serikali.
Yeah.
Ni sahihi, si sawa? Kwa hiyo sasa kodi inakusanywa kwa mifumo mbalimbali. Zamani tulikuwa tunakusanya kodi, unaenda TRA kabisa, bwana mimi nina milioni 5 hii kwa ajili ya kitu fulani. Lakini tukaja sasa hivi tunalipia kwenye control number. Unalipa TRA kupitia control number, wewe huendi hata TRA.
Ofisini kwao.
Yani vitu at least vimekuwa vimerahisishwa.
Yeah.
Na tunazidi kuendelea sasa hivi unafanya kwenye mfumo. Unaweza kaa huna haja hata kwenda TRA kwa mambo fulani. Kwa mfano unataka usamehewe kwa sababu kuna msamaha pia wa kodi kadhaa. Kwa mfano unadaiwa penalties na interest. Unaandika barua, una submit kwenye system kwamba jamani, mimi naomba msamaha wa kodi fulani na siwezi kuilipa kwa sababu 1, 2, 3. Na yule upande wa pili pia anafanya nini? Anakujibu, si ndio?
Anakujibu.
Sasa nitaka niseme kwamba nimeanzia huko ili kuelezea kwamba kodi inabidi ikusanywe kwa njia za ufanisi. Hiyo ndio moja kati ya sheria au principles za kodi za watu wenzizo walioanzisha ukusanyaji wa kodi. Kodi lazima ikusanywe kwa njia za ufanisi, kwamba mimi sitaki kuingia gharama nyingi kulipa kodi.
Kwa ajili ya kuja.
Yaani kwa nini mimi nichome mafuta kutoka Mbeya nije mpaka Dar es Salaam kulipa milioni 5 na muda eti nije kulipa milioni 5 wakati hapo njiani nimespend almost milioni 2, milioni 3.
Kuna mafuta na kuna muda pia.
So unakuta haina nini, haina kipimo. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda kwenye level ya teknolojia ya juu zaidi, inakuwa ni ngumu kwa watu kukwepa kodi, kama unanielewa.
Kodi. Ndio.
Haya mataifa uliyoyataja yote yanahusianishwa na maendeleo makubwa ya teknolojia, kiasi kwamba ni ngumu sana mtu kukwepa, na ukikamatwa penalti yake au adhabu yake ni kubwa mno.
Safi sawa. Sababu inaonekana umefanya tu kutotaka kulipa, ni makusudi.
Sahihi, yani ni makusudi kabisa, yani juhudi za
Lakini kwenye
Sasa tumebaki na dakika 2 tu, labda nini wito wenu sasa kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kulipa kodi?
kimakusudi. Naam.
Mkiwa kama washauri wa kodi, najua mtakuwa na message nzuri ya kuweza kuwafikia jamii yetu.
kwa haraka haraka kama nilivyosema awali kwamba kodi sio hiari, lakini inakutaka uwe na hiari ya kulipa kodi toka moyoni kama Mtanzania au kama mzalendo wa nchi. Kwa sisi tunahimiza jamii kwamba lipeni kodi stahiki, na mamlaka ya mapato na yenyewe izidishe ufanisi kwenye ukusanyaji wa kodi kusiwepo na uonevu wowote. Na kama mtu yeyote yule mtu mlipa kodi yoyote anahisi anaonewa, sheria inamruhusu kuwa na mtetezi, mwakilishi ambaye tunaita tax consultant, watamwakilisha katika Kesi yoyote ile inayohusu na kodi na inaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo wasisite kuvisit ofisi za TRA, kuvisit sheria za washauri wa kodi, kuvisit ofisi za washauri wa kodi, wapate kuhudumiwa, walipe kodi stahiki, na mwisho wa siku serikali ikusanye kodi stahiki.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo sekunde chache.
Na mimi naweza kusema kwamba utalipa kodi ndogo stahiki ukiwa unafahamu au unaye mtu wa kuelimisha kuhusu kodi kuliko ukiwa hufahamu au huna mtu wa kukusaidia.
Asante sana. Na hapo mtu wa kukusaidia ni washauri wa kodi.
Naam.
Asante sana mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa ulipaji kodi kwa hiari na kodi stahiki au kodi sahihi na kwa wakati. Hapa studio tulikuwa na washauri wa kodi ambaye ni Valesi Solomon, meneja wa kodi, na Frederick Kachira ambaye ni msaidizi wa kodi, lakini wote wanatoka katika ofisi ya Oasis Financial Services wakitoa ushauri wa kodi. Asante. Hapa studio ni mimi Dorcas. Sasa hivi tunafanya marudio ya habari na baada ya hapo tutarudi tena katika meza ya wahariri. Endelea kuwa na Baragumu.
Halo. Eh? Wewe vipi tuondoke?
Sasa dada yangu, unaona foleni hii.
Naomba nikulipe kwa simu benki.
Ukisikia pipi umeshinda gari, zawadi nyingi mkwanja wa kumwaga.
Haujasaulika Swaiba, langu lako.
Asante Swaiba wangu.
Ila Swaiba wangu uwanja vipi?
Simu yako moja tu, nusu intoe roho.
Swahiba wako CRDB Bank amerudi tena na anakwambia miamala inalipa. Fanya miamala na Sim Banking ujishindie bajaji, bodaboda, mkwanja, smartphone, laptop na Nissan Dualis mpya. Piga nyota 150 nyota 03 alama ya reli au pakua Sim Banking app. Swahiba langu lako.
CRDB Bank, tunakusikiliza.